Alright, kama kawaida ndio timing na ndio mida ya kwanza moja kwa moja ndani ya mpango mzima wa Survivor Series, na ndani ya studio tayari we've been graced by our guest today, na napenda jina lake ne Double S, yani Simon Sese. Ah, naipenda. Karibu sana Simon. Nimeona Voke anakuita Sese.
Shukran, shukran.
Karibu sana. Napenda hizo viwali zako.
Umesema leo macho tutaificha tu ama hiyo ndo identity yako.
Yes, siku hizi ni swag, tuseme ni
Hiyo ni identity. Hiyo siku hizi ni
Oh, hiyo ndo swag
swag.
swag. Ah, nice.
yako eh? Karibu sana Sese. Unasema, unajua nilizungumza hapo awali eh? Na nikasema unasema ulianza uhalifu na ulianza kwa sababu ulikuwa unataka kulipiza kisasi. Sugar akauliza amewacha?
Sahi nimewacha kabisa, nishughulike na vitu vingine tujengane kivijana, lakini uhalifu crime zi
Eh. Tena kwa mpigo. Yes.
Crime umeacha kabisa.
kabisa.
Okay.
Hebu tuongee Simon Sese ni nani? Tupate kuelewa kabisa wewe ni nani na unatoka sehemu gani kidogo ndo tukuelewe vizuri.
Simon Sese, mimi ni mzaliwa Dando.
Okay.
Born and raised.
Mhm.
Mzaliwa Dando, nimelelewa huko, nikasomea huko.
Mhm.
Unapata Dandora. Maisha ni ngumu pia, si ati kuna venye kuna do na cheki.
Mhm.
Sasa ladies and Joe, hadi kani majirani, marafiki, hadi kani wa mama ni watu akili zao zimepotea kiasi, unapata maisha
Okay.
Okay.
unafuata si ya kukusaidia, ya kupoteza kabisa, ukawe si mtu na jirada.
Mm. Okay. So Simon, mzaliwa wa Dando, umeishi street pale. Hebu nieleze labda Simon Sese upiga hustle gani?
Sahi tuseme ile tu ya kuitwa kama mjengo, kubeba takataka,
Mhm.
tuke kitu kwa tumbo, tusilale njaa.
Oh.
Shughuli tu hizo ndogo ndogo yenye inapatikana.
Una hustle hapa na pale kidogo.
Alright.
Inaeleweka.
So Simon, tunataka kujua story yako. Unasema ulianza uhalifu kwa sababu ya kulipiza kisasi. Nataka tuanzie pale ambapo uliingia kwa uhalifu. So umezaliwa Dandora, umesomea Dandora. What happened, Simon?
Inakuwa gani nitagua peer pressure.
Okay.
Mhm.
Design ya peer pressure, unapata ukiwa mdogo, ukiwa na adolescent, sio kuna adolescent damu, vijana tunasema damu inakuwa moto.
Yeah. Damu inachemuka.
Damu inachemuka, uko na ile hasira.
Yeah.
Sasa unapata hapo kuna watu unatembea nao. Wengi wao si ati ni wazuri.
Okay.
So unapata ukitembea na ukikaa na watu wawili wabaya na wewe ni mzuri, utakuwa tu mbaya baadaye. So
Yeah.
Tena kwa mpigo.
unapata ikakuwa tu ni ndogo ndogo tu kuanzia hapo tukiwa wadogo 16 17, tunapiga maround kuchukua chukua vitu yenye itatupatia tu do ya kununua madrugs, unaona?
Okay. All right. Uh-huh.
Unatafuta hapo na pale, unaenda na vijana maround, ukipata vitu wenyewe imekuwa vibaya mnapita nayo. Sasa unaona hapo ndio ilianzia ufala ufala.
Okay.
Sasa crime as long as crime unaendelea kufanya leo kesho kutwa, na the more unaendelea kudevelop, leo umeiba kitu ya do ndogo, unaona?
Mm.
Kesho unataka kitu ya do kubwa, unaona?
Okay.
Okay.
Na the more utaendelea kuwa mjinga, the more unazama. Ni kama mtu anazama na akili yake nini yake yote, unapata saa una develop na develop, mliko mnachukua masimu.
Okay.
Sasa hadi mchukue masimu, mnaingia mnaiba ma TV.
Okay.
Okay. So ulijiingiza katika masuala ya uhalifu. Ulianzaje wewe?
Yetu ilikuanga yetu mimi saa kuanza ati mimi nilikuanga njaa hiyo siku, unapata kuna mtu anaweza nishughulikia nini nini, niko njaa hadi nimedrop shule siendi siku hizi.
Mm. Mm.
So unapata saa hapo ndo niko na juu siwezi lala njaa pia, unaona?
Mhm.
Nikapata na rafiki yangu fulani akanivutia saa hizo rada za round.
Okay.
Tunaweza piga lap moja mbili tatu hivi, tutapata zetu za macho, unacheki? Wewe utapata kwa chakula utadoze na kesho achia Mungu, unapata?
Yeah.
Yeah.
So unapata kwa hiyo ni nini, kwa hiyo harakati sina ile ati nasikia vibaya ati nimefanyia mtu mbaya. Juu mimi najua kama singefanya hivyo singekula, unaona?
Mhm. Okay.
Unapata saa hiyo blood inakuwa kwa hivyo. Inaendelea endelea hivyo, unapata tu.
Ulianza kuiba nini wewe?
Mimi tu vitu unaona inazanga tu vitu ndogo ndogo, unaona kama unaishi tuseme ni plot mnaishi.
Mm. Mm.
Unaanza kuiba vitu za majirani kama besheni, mamitungi, unaona vitu kaa hizo unaiba.
Alafu unapanda grade kidogo pole pole.
Upgrade, upgrade.
Ushaifika point ambapo unaiba na silaha ama labda ushaikuwa na silaha?
Yeah. Yeah.
Silaha gani?
Si of course, Chris, ni nini unauliza?
Kule Mombasa wanatumia panga, kwa hivyo we have to be sure
Okay. Okay.
Ndio tunaitaga mukapi.
kuna visu.
Unaona ukapi niyo daga, hizo ma Somalians hizo bigi bigi.
Mokapi ni ushaiba na hiyo panga na
Ai, natembea nayo.
Sese tuambie ukweli.
bunduki?
Na bunduki?
Wallahi, bunduki nishaitembea nayo lakini si ati mimi nimeibeba, unaona?
Okay.
Okay.
Kuna watu walikonga na beba. Sasa mimi ni wale walikonga arresta.
Mm.
Ule ako nao hawezi karibia pali kuna sina na kambali kidogo kupatia space ya kufanya mambo yake.
Okay.
Na sana sana mimi nimebeba dikwara. Dikwara ni zile inaitagwaje? Zile homemade.
Homemade gun.
Ah, yeah. Na ilikuwa inafanya kabisa?
Okay.
Hiyo saa jo shida yake ukichapa inaweza kuchoma mkono, jo saa kuna kazi hiyo. Sawa. Kuna venye imetengenezwa tengenezwa, hii inaweza kuumiza.
So Saimo, ulianza na mabesheni, vitu za mtaa pale. Nataka kujua hii upgrade yako ilikuja vipi, ulishikana na kina nani ndo ikaja hii upgrade, na the biggest heist ambayo mshaifanya ilikuwa gani?
Ile ndogo. Sasa ikianza si unaona hiyo tu nimekuambia unaenda ukidevelop nini nini. Sasa nafika mahali sasa mnadai kuchukua chukua watu kwa barabara, hamwezi enda hivyo na mikono, unaona?
Yeah.
Na bado nyinyi vijana wadogo, si kila mtu atatii. Na cheki. Kafika tutafute nini? Mamengo hizo saa visu. Sasa uko na arifu na kadi mko watatu ama wawili jalishi, bora tu moja kwa mbele mbele, unaona? Sasa tukipata mtu akitoa tu hivi, kwanza ni kuuza uoga, unaona? Mtu ashaingizia, anaona yeye sasa ndakufa juu ya simu ama ndakufa juu ya hii pesa, siwezi. Anatoa, unacheki? Venye nimekuambianga kiendeleanga hivyo. Unaona hadi pesa ni ndogo, tufanyaje? Tupige shughuli ingine itatupatia do. Ni zile nduthi, tuibe nduthi. Tunaweza iba nduthi. Tuibe nini? Tuibe, tuingie M-Pesa. Tuvuruge. Sawa. Inaweza toa pesa. Unaona? Lakini sana unaona ndo ifike hiyo point, lazima umeshajua na unajua bado ground kuna venye unajua nanga. Lazima uje connection, huyu anajua huyu, huyu anajua huyu, na huyu hawezi kosa huyu, na huyu anajua mtu ako na hii na hii na hii. Na ndio ende malika M-Pesa ama mwende kibanduthi, lazima mkwe mbele sana, na si ati kisu peke yake, unaona? Lazima mkwe mbele ile design hadi uoga ikupati. Na ndio uoga isikupate, sababu unaye hujui nani uta arrest. Unaweza simamisha nduthi upate huyu jamaa ni soja. Jamaa mnaweza pigwa mdedi.
Kwa hivyo lazima ukuwe mbele. Kuwa mbele inamaanisha nini? Nisaidie jamaa.
Kuwa mbele inamaanisha lazima ukuwe uko, you are ahead.
Oh.
Yeah, lazima ukuwe ahead, uwe unaelewa.
Oh, una bunduki.
Ah.
Anamaanisha bunduki. Wewe ahead ni nini wewe?
Oh.
Saitani.
So kuwa mbele inamaanisha
Kuwa mbele ni bunduki mzee.
Yes,
Eh. Ukuwe informed.
Oh, ni kuwa informed.
Kukuwa informed yani.
Ah.
Okay. So Si Voke ni mtu wa mtaa tu yani.
Voke anajua hizi vitu vipi? One, anyway. Pia anafaa kuja hapa Survivor. So bro, your story inasema kwamba uliingia uhalifu kwa sababu ya revenge. Hebu tueleze ilikuwaje kwaje?
Si hapo. Lifikeni hapo. Sasa unapata aje bado unacheki venye kuna gana sanse na madhegi. Wanakimbizana, bado kuna kitu ingine watu wajui. Pia kuna vita ndani kwa ndani, madhegi na madhegi. Unapata hii jeshi yangu hizi sikizana na jeshi ingine, unacheki. Wanaanza tu vitu ndogo ndogo ndio heshima itembee, unacheki. Watu wamalizane. Kama ni kumadana tumadane.
Tumalizane. Okay.
Sasa aka ugomvi fulani ilianzanga ujinga kwa bar. Ililetaga ilifanya watu karibu tatu wamededi.
I am 100% sure labda kuna mrembo hapo.
Yeah, obvious.
Ehe. Ilikuwa juu ya mrembo.
Obvious, obvious.
So mulivutana, ugomvi ukaja kwa sababu ya mtoto wa kike.
Kwa bar.
Mkauana hapo.
Si hapo hapo, sinati unazanga tu kwa uchokozi. Unachokozana, mnapigana ba, mnafukuzwa, lakini nakuaje?
Okay.
Tupatane kwa barabara, si tupatane street tujue rada ni gani.
Yes.
Sawa wewe kwa barabara, ukiwa na geng yako patane ile geng ingine.
Okay.
Si mna watu wa siaka.
Okay.
Eh.
Siaka ni mbio. Wewe hauwezi elewa hivi vitu.
Eh, unatoa mbio.
Wewe unajua ni mtoto wa geti kali. Siaka ni mbio.
Eh.
Okay.
Continue.
All right.
Yeah, hiyo jeshi ingine ikipata mtu yeyote wa jeshi yetu hivyo hivyo unacheki. Sasa pale blanda ilifanyika. Walipata ngarifu yetu fulani wakampiga mamengo.
Okay. Arif ni rafiki.
Arif ni rafiki ya.
Itakusumbua sana.
Okay.
Apoleni hizo unajua.
Arif ni rafiki. Twende nalo.
Ni sawa, tuelewana tu, haina pressure Sese.
Walipiga ngarifu ya mine mavisu.
Yeah.
Sawa. Unapata arifu tulimpeleka hosi ndio nini nini, lakini hakumake, alibleed sana. Ikabaki kijana alianguka.
Alianguka.
Hii story sasa kuna mahali ya add up.
Kwa nini?
Mmepatana kwa club. Alafu mkavurugana juu
Tukavurugana. Si dem obvious.
ya dem. Dem alikuwa wa nani?
Hakuna, si umeingia klabu, umepata mtu, yeye ameingia klabu amepata mtu, mimi nimeingia klabu nimepata mtu.
Okay.
Hiyo dem ni wa nani?
Si wa mtu.
Na tuwe jaribu style yako, wewe atakuja na kivyake, mimi ni kama na kivyangu.
Yeah. Yeah.
Mwenye anapita na keki si apite na keki.
Si ndio?
Sasa ni design.
Okay. So ndo hapo mkaanza kuvurugana sasa. Okay, so watu wangapi walikufa kwa hiyo klabu unasema hiyo siku?
Sio siku.
Okay.
Ile yani ni kitu ilichukua. Unaona? Ndio sasa hiyo riba revenge sasa. After sasa kwa club sasa tukapata na nje.
Yeah.
Sasa inakuwa ni street fight.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo street fight ya harakati, mmoja wetu alipigwa makisu.
Okay.
Unaona?
Okay, okay. Arifu yako sasa.
Akapigwa makisu. Ndio tulimpeleka hosi na nini na nini, lakini ali overbleed akadedi.
Okay.
Sasa jeshi yangu, si unajua lazima ita come back for revenge. Walikasirika pia na hao. Akaamua ni aje kuretaliate, inaitagwa hivyo. Hivyo hivyo tu bado akapata mtoo mmoja akafanywa mbaya, unacheki. Ikakuwa tena tit for tat. Tukidhania ngori imeshanga hivyo buda. Wapi?
Nyisa mli revenge pia.
Eh.
Mlifanyaje?
Leza isema live.
Twende nalo.
Se, twenda tu, hakuna pressure.
Si ni kitu ambacho ilifanyika na uliwachana nacho.
Si ilishafanyika na umereform.
Ah.
Huyo jango tulimwekelea ile design ya tupata jango. Si kuna wasee tu hadi ni kwa road si ati ni kuna huyu jamaa sasa,
Jangoni?
Jamaa.
Okay,
jamaa wao. Mtu mmoja wa jeshi yao. Nacheki jeshi ni mbogi. Sawa. Na tulimgeuzia mbele ya watu tukimpiga mama, tukimuita mwizi, ametuibia nini, akadunga watu, unacheki?
Wow.
Na tupate chance ya kumpiga bila kusumbuli.
Wow. Oh, okay.
Sasa nile unamuingizia yeye, huyu ni mwizi, hadi watu akiuliza huyu ni mwizi nini nini. Hadi watu wengine wanakuja hadi kuwasaidia, unaona?
Okay, yeah.
Kijana alidedi hivyo pia wao.
Da.
Da.
Sasa tukadhani si ndio?
Mulimpiga hadi akadedi. Okay. After that?
Nikadhani mambo imeisha. Wa. Iko imeisha bado.
Inakuchekesha.
No, ni unajua hii story anajaribu sasa, usijali, funguka tu.
Hey.
Funguka. Hizi ni vitu zilikuwa zina happen. Right now unasema you have reformed.
Yes.
So after hapo ulikuwa unadhani ngori imeisha and then
Nadhani ngori imeisha. Majamaa sijui walijuangaje area zangu.
yeah.
Kuna design walikuwa wananitrace area zangu na mimi sikukuwaga maeneo.
Okay.
Nilikuwaga na mtu wa mine, unacheki? Jamani nilisikia tu story ati hebu fika hivi kwanza kuna mambo 1 2 na 3. Simuendanga area napata pia mamu amemfanya mbaya.
Yeah.
Mtu wangu sasa.
Yeah.
Walimrape
Mamazi wako.
Oh my.
My God.
mtu wa mine. Walimrape tena wakamchinja.
No. So you ulikuja nyumbani ukapata kwamba wamemfanyia hivyo na wamemmaliza.
Walimuua kabisa?
Oh my goodness.
No. Walimrape na wakamchinja. No.
So what did you do? As in the moment, hebu nipe ile picha umefika pale nyumbani, umepata wamemfanyia mama hivyo.
Yeah. Ya hiyo siku yani.
What did you do?
Kitu ya kwanza unapanda gona moto, unasikiaga moto. Unaona ni kadi, hakuna mtu anaweza kuambia hadi kani masanse, hadi kani nani, unasikia yenyewe naweza enda hadi peke yangu nikutadi watu mbao na umalize na mkono, unacheki rage. Sasa ni ati mimi sasa nijue venye ndafanya nini? Revenge ya mine. Unacheki?
Na ulijuaje kama ni hao majamaa ndio walifanya hivyo?
Obvious. Unajua mtani ndogo ya dando. Ni ati kitu kubwa ikifanyika kaa hiyo lazima utasikia hadi ukiwa wapi.
Yeah.
So what happened next? Nini ilifanyika baada ya pale?
After kuzika mamu. Sasa ni watu kutafutana nao vijana. Kutafutana ni ati nitakuwa ni blood, inaitangwa bloodbath.
Okay.
Tukipatana ni bloodbath.
So ulipanga we na crew yako kwenda kutafuta wa majamaa ama ilikuwaje?
Lazima singe, unajua siwezi ni peke yangu. Hakuna mwanaume anaweza peke yake.
Okay.
Yeah.
Sasa juu hadi Mbogi najua ni shughuli gani imeleta hii disaster. Lazima tu tukae chini tujue rada, itakuwa hivi na hii na hivi, sawa?
Yeah.
Si tumesikizana tukutama vijana tuwavuruge. Kumbe vijana after scene walisafisha, walienda exile.
Okay.
Okay.
Unacheki?
Uh-huh.
Hadi kuwapata ilikuwa ngori. For the hiyo unaona hizo miezi za kwanza kwanza.
Yeah.
Tumewatafuta aje buda. Walienda exile sababu walijua wameguza pabaya sasa. Ndipo walifika, walikuanga tu wadidi wote. Sasa uongo.
So uliwapata mwishowe?
Eh?
Mwisho hadi sikuwapata sababu tuliwatafuta walipotea.
Eh. Paka saizi.
Hadi saa hizi. Inabaki tu ngori kaa hiyo tu unaridhika. Unaishingi tu na pain fulani ukijuangaje. Kuna watu wamededi juu yako pia, unaona? Shughuli unafanya. Unaona, na kaunge koga hii shughuli wange dedi.
Inakuumaga sese?
Walai hadi saa hii unaamuka na kupata akili, ukilala iko kwa akili. Kila saa unaifikiria. Juu ni damu ya mtu iko kwa mkono yako, sawa? Itakubamba. Hakuna venye unaweza sahau. Hakuna na hadi siku moja.
Ulihama hiyo hao, ulihama mtaa au?
Dando siwezi hama.
Okay.
Lakini ni area tu nili change kidogo tu.
Uh-huh.
So leo ukapatana na majamaa ambao walikufanyia hivyo. Itakuwaje?
Kwa saa hii juu nimereform. Mimi sina mambo nao. No wajua wangetu alifanya udu.
Sema ukweli sese.
Ushafikiria kwenda, mbona hukufikiria kuwapeleka polisi?
Hiyo huwezi peleka police case. Hiyo ni vita dhigi na dhigi, thug to thug. Sawa. Hiyo hakuna tu thug mgani atapigwa enda sema ameibiwa. Hiyo ni tumalize ground. Una scene za madhegi. Tumalizane kwa ground. Hakuna tukuingiza maobi hapa manini. Unaona?
Sese ushaishikwa na polisi?
Mara mingi.
Juu ya kesi gani na gani?
Kuna hiyo kubeba daga. Kuna ile umebeba vitu za uwizi mfuko. Kuna ingine umepeanwa umekutwa hadi kwa nyumba. Sawa? Unastukia tu kigafla wako kwa nyumba. Kuna hizo.
The longest time ushaka jela ilikuwa how long?
Ajua kitu moja pia najuanga. Kwa koko ghetto umeshikwa na sanse saa hii, hakikisha tu atiri uongeo sanse do ngapi asikupeleke mbele. Juu akikupeleka mbele itakuwa tena akipeleka kwa nini stage inakuwa sani ngori ya OCS, unaona? Tena hapo OCS atakula do mingi. OCS akupeleka mbele koti, wewe umeenda kukaa babuda. Sasa ati kama ni mjanja, cheza mado before hujapelekwa huko hivyo. Na ile longest nimekaba, mimi nimekaba miezi 6 hivi.
Juu ya kesi gani hiyo?
Robbery with violence.
Ukakaba miezi 6. Na ulikuwa umeifanya ukweli?
Mm.
Life ilikuwaje pale ndani? Na ilikuwa jela gani hiyo?
Inda tu.
Inda. How was life in industrial area?
Seme huko hivyo. Mimi naweza sema huko maboy ni tunaweza enda huko badiliko rudiko huko sawa. Na unaweza enda huko waribike zaidi. Seme hebu niambie hujaifanya kitu, umeshikwa bahati mbaya, umesukumwa. Umepata na watu wa mada huko ndani. Akili na fogodha, una watu unakaga nao hivi chini. Hawa watu ndo wanabadilishanga tabia zako, iko ni nani na nani. Unacheki hadi kwa ni mzuri aje venye nimesema. Huwezi enda kwa watu watatu. Hawa watu wanavuta bangi ndio vutangi bangi. Utakuja kuivuta, unaona?
Utakuwa mvutaji bangi tu.
Utakuwa tu mvutaji bangi. Huwezi kana waizi kose kwa mwizi.
So turning point yako ilikuwa gani exactly sasa ukasema mazee, hii life hii tosha tu.
Hii life mimi sipo tena mimi.
Nime escape, sema ni kudanganya kifo ama
Umedanganya kifo ya.
Nimedanganya kifo mara mingi. Ile design uko kwa scene, umeugusa, unaona yenyewe mimi nakukufa hapa hivi. Hapa tu ni mimi na Mungu wangu. Na Mungu kuuguza.
Kuuguza nini?
Kuguza.
Kuhusu inaitagwa kuchachisha. Yaani umeharibu. Unaona?
Umechachisha tu.
Umeharibu.
Okay. Hey. Twende nalo.
Huyu unajua ni huyu ni unajua huyu ni mtoto wa Makochini. Huyu ni geti kali huyu. Ni rich kid huyu, haezi elewa hii maneno.
Rich kid bana.
So kuna mahali ulichachisha kabisa.
Alafu ikaje, ikawaje?
Ikawaje mpaka ukasema mazee, This is the last time I want to do this.
Nitabadilisha maisha bana.
Mob.
Mob justice.
Inakupiga bila huruma. Kuna Ai, si nimekwambia nimedanganya kifo mara kadhaa.
Ushaipigwa mob justice? Okay.
Pigwa mob, na si mara moja.
Tueleze story, tueleze story sese, tueleze story sese. Ulikuwa umefanyaje alafu ndio hii mob ikakupata?
Ilikuwanga tumeenda junction, Kayole Junction. Tumeenda kuchukua matenje, tuko maround.
Matenje ni simu.
Simu, hizo ni simu, hujui.
Simu.
Okay.
Tuko maround.
Okay.
So unapataje si tumechukua, tumechukua, tumechukua. Sasa tulienda zone nyingine yenyewe tukwanga na rada ni kubad. Ni kubaya ile design. Unasikia sasa kuna madha fulani tulimchukulia simu, akachachisha. Watu walikujanga akatokea ni wale majamaa wanakaga stage wa nduthi ama dondo wa magera hao. Wale wasi hapo hivyo community walikujaje mbio. Sasa tulikuanga mtu karibu tujui tulikuwa tano ama sita. Leo kuna nyaliepa tukashikwa wawili. Mjamaa tulipigwa.
Eh?
Unasikianga mawe, unapigwa mawe hadi unaona yenyewe mimi nakuenda. Mawe. Next unajistukia mimi niliamkia nikiwa Mama Lucy.
Hapo ulisave aje? Ulipoteza fahamu ama what happened?
Sina rada, unaona kipigo hiyo design. Jamaa hadi akili yako ikwangi hapa tunapigwa. Umeje ile design huwezi kinga, huwezi fanya kitu. Unapigwa hadi unapoteza focus. Unapoteza focus.
So ulipoteza fahamu ukaamuka huko
Mama Lucy.
Mama Lucy Hospital.
Maumivu kibao.
Okay. And then ulipoamka?
Si unajua utadhani atumeamuka tutacha crime bado. Hapo ndo atakupatia saa ile nini motisha ya kufanya crime sasa. Sijakufa. Sijakufa.
Bado niko.
Jamaa anapigwa pale mob justice, ana survive, akisurvive anasema ah, sijaenda.
Sijakufa. Okay.
Twende nalo mzee. One more time.
Unacheki. Nabaki sasa tena juu umerudi ground tena sino umesota udai kazi za timu enda umeandikwa mali unafanyia msee kazi. Na tu unataka kazi inakuja do, inakuja kichele kubwa na ni kazi tu mbio mbaya, unaona? 0 minute. Tena baki twende saa bado robbery. Unaona? Kwa robbery kuna robbery nyingine tulichapaga. Jamaa.
Ulikuwa unasikia mabunduki zinakuchapishiwa hivi, sawa?
Noma. Masanse hao. Masanse ni makarao. Mapolisi.
Naelewa makarao. Tuko sawa, tuko rada.
So mmeenda kupiga robbery mahali, mapolisi ndo hao wakapiga shootout.
Ghafla. Sasa inakuwa mnatresiwa na magan. Sasa hata anapiga juu akienda, anakupigia kianga pali huko, sawa? Huko hakuna ati yo stop ama nini kiAmerika. Huko ni ati wewe. Simama.
Nataka kukumaliza.
Sasa haikukupata?
Simama. Hai. Mjamaa unaweka Mungu kwa mkono na unakimbia bana. Ikikupata ni wewe. Sawa? Sababu hapo unajua huwezi simama na huwezi fanya kitu kingine. Na kukushika sasa atakuwa kasel. Akikushika wanakumaliza. Sawa? Na tuwe na Mungu wako. Mungu akanisaidia tena nikapenya.
So Sese,
Hapo ndo ukasema enough is enough.
Sese, I'm telling you.
Yani hivyo rahisi.
Ebu Sese tukimalizia, eh? Right now umeconfirm kwamba you have reformed, you're not doing it. Hustle gani ambayo ungependa kupiga ama wewe unapiga hustle gani ama unajituma kivipi wewe sahi?
Ndio nipate riziki. Nimesema maarifa wananitajanga hizi mamjengo mjengo hizi na turadi za mtaani hizi hapa na pale. Saa zingine unaingia laiti kuna malizi kupi kwa makeki. Unaingia kwa shift na unapika makeki, wanakupiga zako, unajua wenyewe. Kuliko sana nihangaike na hivi hivi nitapata tu zangu mkono.
So what is your dream in life? Wewe unataka kuachieve nini maishani?
Najua despite hiyo vitu zote muko ga msanii. Sasa kitu ningependa tu hii maisha ni kuwa msanii mbigi dunia.
Unafanya art gani? Una rap ama una
Unafanya art gani?
Mimi ni rapper.
Tuangushie mistari mbili tatu alafu uambie vijana pale nje ambao wanajihusisha na crime, crime si poa mazee.
Naida na beat ama acapella?
Twende acapella.
Twende acapella tu.
Ya mana Sese atile jina genje, yani na maflames, yeah. Ati crime ni bado sidu taikula majembe kidogo niko maisha msee, yeah.
Alright. Sasa umerekod tayari ama bado?
Mimi nimerekod ngoma mingi saa hii.
Mbona hujabeba leo tucheze wewe vipi wewe?
Tuzicheze vipi Sese bana? Ungetubebea ngoma zako, but anyway, unaweza kumtumia producer Voke alafu tutakuwa tuna zicheza tu anytime. Lakini ongea na kijana pale mtaani ambaye anajihusisha na crime, Sese.
Mimi nadai kuambia vijana jo, hadi iende aje iende aje, crime italipa. Hadi upate donga pia crime itasaidia. Itaendelea kukuumiza. Wewe tu jua kuwa focused na maisha yako, jua kitu nataka kwanza. Si kitu naambiwa na maarifu kuwa beza ama nini nini. Hiyo ni ujinga. Sababu hao maarifu watakupoteza. Wakikufa watakuacha rahani ama wakipotea wewe ndo utachwa rahani. Unaona? Crime ilipi.
Hebu nimeipenda hiyo unasema?
Shukran sana bro, thank you very much na mazee, asante kwa kucome through. Na bana usha labda shoot video nini, vitu viko tayari? Basi ongea na Voke ukuja hapa concert Friday tu vibe tu pamoja, mziki tu enjoy, tucheze mziki wako, sio?
Concert Friday, one of these days, au sio?
Haina mambo.
Kama kuna mtu anataka kufollow anakupataje mzee?
Kwa sahii sina, naenda kujenga hiyo account poa juu yenye nilikuwa nao nilikuwa na jeshi yangu ya wasanii. Tuka break up kiasi. Ikakuwa ni hivi na hapa, lakini tunadai kujenga tena ground ianze poa.
Okay.
Alright.
Alright, sawa sawa bana. Mtu akitaka kuwasiliana nawe anawasiliana naye vipi?
Sese, all the best
Kwa tenje.
Okay.
Bado mimi siko mtandao, unajua vitu shughuli kaa hizo.
Okay.
Itakanga tunajianika, tulichukua tena umejipiga picha tuko Facebook, uko wapi.
Kabisa, kabisa.
Sitaki hiyo story.
Sasa sikia kwa mtandao mimi kuniingianga. Mimi tu nile tu nipigie niambie twende hivi.
Alright.
Sina cheki.
Sawa. Anaitwa Sese kama kawaida. Thank you very much for your time, Sese. Asante sana na thank you for your story, my brother.
Wazi.